Kati ya eneo gumu sana ambalo unatakiwa kujizatiti na kuimarisha uwezo wako ni namna ya kuanzisha mazungumzo. Wakati mwingine shida inakuwa sio kukutana na watu katika maeneo fulani, lakini wakati mwingine inakuwa naanzishaje mazungumzo nao. Na mara nyingi unakuta ipo katika context au mazingira ambayo si yale uliyoyazoea. Kwa wakati mwingine inakuwa ngumu, nafanyaje? How do I break the ice? Nafanyaje kuanza kuzungumza nao? Wakati mwingine pengine mtu unasafiri naye, na inawezekana ni mtu potential ambaye anaweza akawa na future partnership na wewe kwenye mambo mbalimbali. Wakati mwingine ni mtu umekutana naye kwenye eneo fulani la tukio, kwenye mkutano, kwenye unaanzishaje mazungumzo na mtu katika namna ambayo itakufaidisha zaidi. Njia ya kwanza kabisa unaweza kuitumia ni ask for opinion. Hii ni njia nzuri sana. Unapotaka kuanzisha mazungumzo na mtu, kwa mfano, unaanza kumwambia kwamba hivi nataka kufanya jambo fulani, naona wewe ni mtaalamu kwenye hili eneo. Unawazaje kuhusiana na hii aina ya biashara? Unawazaje kuhusiana na hii aina ya kampuni ambayo nataka kuifungua? Au kuna jambo fulani nalifanya hivi, kulingana na uzoefu wako, unafikiri nini naweza nikafanya ili kuongeza ufanisi zaidi katika ninachokifanya? Hii ni muhimu sana kwa sababu kila mtu moja ya desire yake, moja ya shauku ya moyo wake, anataka kuonekana yeye ni muhimu. Everyone wants to feel important. Kwa hiyo unapouliza swali la namna hiyo siku zote, au unapouliza opinion, unapotaka opinion ya mtu katika jambo fulani, tayari unakuwa umemfanya awe comfortable kuzungumza. Sasa ni vizuri uwe umefanya observation fulani fulani ambazo zitakusababisha uulize swali ambalo ni relevant au muombe maoni katika eneo ambalo unafikiri anaweza kawa na msaada zaidi. Wakati mwingine inawezekana ni opinion, labda mmekaa sehemu, kuna presentation imefanyika au kuna mtu ametrain au kuna kitu kimeongelewa, unamuuliza tu, unamwambia what do you think of that presentation? Unafikirije? Unafikiri, unapojaribu kumuuliza opinion ya namna yote ile, tayari unamweka kwenye comfort zone. Anaanza kufeel kwamba kumbe huyu mtu ananithamini. Kwa kuanzia pale conversation inaweza ikachukua direction ya tofauti kabisa. Hii unaweza ukafanya kwenye mikutano, unaweza ukafanya unaposafiri, unapokutana na mtu, unaweza ukafanya mahali popote pale ambako unapata opportunity na kuna mtu unataka kweli kuanza kuzungumza naye. Jambo la pili unaweza ukalifanya katika kuanzisha mazungumzo, tunasema offer help. Toa msaada wa kitu fulani. Unapomsaidia mtu kwenye jambo fulani, hata kama ni dogo sana, wewe unatengeneza na kufungua mlango wa mazungumzo. Inawezekana ikawa ni physical help. Mtu labda ni begi lake kwa namna fulani anatakiwa liweke vizuri. Inawezekana ni sehemu ya kufunga labda kwenye chombo cha usafiri, unamsaidia. Inawezekana ni service inapita, unaambia okay, anapita, unaweza unahitaji kitu fulani. Yaani kuna kitu chochote kile, yani unapotoa msaada wa aina yoyote ule, hata kama ni mdogo kiasi gani. Wakati mwingine ni direction tu, kwamba unasikia una mtu labda anaongea na simu, unamsikia anasema bwana nataka kwenda kufanya kitu sipafahamu, lakini una knowledge fulani. Unamwambia nimesikia hapo kama over the phone ulikuwa unajaribu kuongea kuulizia eneo fulani, mimi nafahamu au kuna mtu nafahamu naweza Unapofanya hivyo unakuwa tayari umemweka katika namna ya kureciprocate. Usisahau ile law of reciprocity. Unapomsaidia mtu jambo fulani, ana feel obligation ya kukusaidia zaidi, lakini pia unamfanya awe comfortable kufanya conversation na wewe. Kwa angalia kitu gani unaweza ukakifanya kama sehemu ya kumsaidia mtu. Inaweza ikaanzisha mazungumzo kwa urahisi sana. Ndio unakuta watu wanasafiri hawajazungumza muda mrefu, lakini ikitokea kitu tu, labda mtu amedondosha kitu, ukamsaidia kuokota, ukampatia, unashangaa conversation inaanzia hapo, connection inaanzia hapo. Kwa nini? Kwa sababu umeoffer help. Jambo la tatu, ask for help. Badala ya wewe kuoffer kama ya pili, ya tatu una ask for help. Wakati mwingine unauliza kitu ambacho pengine unakijua kwa namna fulani, kwa kiasi, lakini unajaribu tu kuuliza ili kumfanya mtu awe comfortable na awe free kuzungumza na wewe. Ask for help. Kwa mfano umefika sehemu, unaweza kumuuliza mtu kwamba I say, hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye huu mji, sijui wewe ni mwenyeji, kuna maeneo gani unafahamu naweza nikatembelea nikiwa katika mji huu, au kuna hoteli zipi unazifahamu, au chochote kile. Uliza sana sana, uliza zile simple information ambazo mtu yote mwenye ufahamu wa kawaida anaweza akatoa majibu yake. Au wakati mwingine unaweza kumuuliza hivi shuttle la kwenda sehemu fulani hapo naweza nikalipataje, au una connection na mtu, yani vitu vya namna hiyo. Unapouliza maswali unamweka kwenye authority, unamfanya yeye ajione ni mtu wa muhimu sana kiwango cha kukusaidia. Mara nyingi sana watu hata kama vitu hawajui kwa uhalisia, utashangaa anaanza kutake trouble, anaanza kusema kweli sina mtu lakini naweza nikakutafutia. Sasa unachotafuta wewe pale ni ile connection, ni ile conversation. Nakumbuka nimesema hawa ni watu ambao kweli unataka kujenga nao conversation, lakini umepata changamoto ya namna gani uanzie au uanzie wapi. Unaweza ukatumia hiyo njia, asking for help. Jambo la nne unaweza ukalitumia ni kwamba give a compliment. Give a compliment. Give a compliment. Toa compliment ya aina fulani kuhusiana na huyo mtu.
Na hapa ningeshauri kwamba unapotoa compliment, especially unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza, si vizuri sana kutoa compliment kwa muonekano wake. Inawezekana ikawa ni jambo ambalo limezoeleka, lakini si zuri sana kwa sababu pia you never know ameambiwa nini kabla hujamwambia hicho unachomwambia, lakini pia anachukuliaje. Kwa sababu unaweza kumwambia mtu, "Aise, mwili wako naupenda, yani you are very slim," lakini ukute anachukia kuwa hivyo kwa sababu mwenzi wake hapendi huo mwili. Kwa hiyo anaona kuona kama mnafiki au anakuona unamsifia kitu ambacho ye hajivunii, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri. Au unakuta bana anaugua, amepata kisukari, amepata jambo, amepata ugonjwa fulani, umemsababisha apungue. Wewe unapomsifia hajapungua kwa kupenda, kwa hiyo anaweza akakasirika. Kwa hiyo unapotoa compliment ni vizuri sana tumia compliment ya vitu ambavyo sio vya physical, vinavyoonekana zaidi. Unaweza ukatumia compliment kwa kitu alichokisema, kwamba labda mmeongea conversation, umemsikia akizungumza kitu fulani, hongera, naona you are well knowledgeable kwenye hili eneo. Kwa hiyo ukimwambia hivyo utaona kuna bashasha fulani anaitoa, afu anakuwa tayari kufanya conversation. Kwa hiyo unaweza ukatumia kama ni kitu umekigundua kuhusiana na yeye au ni mtu maarufu tayari ushamfahamu anachofanya, zungumza kuhusiana na achievement yake. Amefanikiwa kwenye jambo fulani. Unasema niliona ulifanya jambo fulani, niliona uliongea kitu fulani, niliona ulifanikiwa kwenye kitu fulani, niliona kampuni yako ulifanya, hongera sana kwa ile compliment unapoitoa inaanza kuleta mazungumzo na inaleta connection. Jambo la mwisho unaweza ukalifanya, la tano, unapotaka kuanzisha mazungumzo na mtu, talk about location. Unaweza ukaanza kuzungumza maeneo husika. Kwa mfano mpo kwenye mji fulani, uko Arusha, unaanza kuzungumzia, I say Arusha bana, yani hali yake hewa naipendaga sana. Hivi how many times have you been in Arusha? Umeshakuwa Arusha kwa muda gani? Unapoanza kuzungumza mji, unapozungumza au huu mji bana una fursa nyingi nyingi kweli. Yaani kuna watu wananiambiaga huu mji ni una fursa nyingi sana za kibiashara. Vipi wewe unafahamu wote kwamba unapoanza kuzungumza kuhusiana na town au cities, watu wengi wanapenda kuonekana wametembea, wanapenda kuonekana wanajua. Kwa hiyo utakapoanza kuzungumza ni kwamba unamwachia na mpe yeye muda mzuri wa kuzungumza. Ukianza kuzungumza hivyo utaona anaanza kufunguka kwa namna fulani, anaanza kukuelezea kwa namna fulani, atakuelezea historia, alifika mara ngapi, alikutana na nani, kuna vitu gani. Hivyo vitu vyote vitakupeleka wewe sasa kufanya ile conversation ambayo unaitaka. Sijua katika hizi nilizozungumza njia tano, ipi ambayo unafikiri wewe unaweza kuitumia baada ya kujifunza? Nitafurahi sana ukiniandikia hapo chini kwenye comment. See you at the top.